Yes.
Nishikiana yeye.
Yes.
Watu wanaweza kuwasha, watu wanaweza kuwashiria, wanaweza shokeshwa na wewe, lakini leo amua kushirikiana na Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Mambo yanaweza kuwa mabaya, watu wanaweza kuinukia, wanaweza kupiga mwana pale, lakini wewe tembea na Roho, tembea na Roho, maana huyo Roho atashindwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Utapokea nguvu wakati Roho atakuja juu yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Ninakuombea leo kwa jina la Yesu, pokea ushirika wako na Mungu.
Ndio. Yes. I receive it.
Ni wengi wameitwa, wachache ndio wamechaguliwa, wachache ndio wamechaguliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale wamechaguliwa ni wale wanatamani kufanya ushirika na huyu Baba, kufanya ushirika na Baba, kufanya ushirika na huyu Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sijui kama uko hapo, maybe imefika wakati ukashoka, lakini kwa pia leo, the best thing that you can do to deliver yourself, to bless yourself, to increase yourself, and to partnership with God.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Unganika na Bwana. Washa watu wakuwashe, lakini usimuwashe Bwana. Washa watu wakuwashe, lakini kubaliana na Bwana.
Ndio. Yes.
Ninatamani ushirika wako na Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
People are suffering today because the partnership with God iliisha.
Yes.
Vile walikuwa wanaunganika na Bwana iliisha.
Ndio.
Mungu aliondokea, Mungu aliondoka kwetu wapendwa, aliondoka katika maisha yetu.
Ndio. Yes.
Mungu ambaye tulikuwa tunamuita anashuka kwa familia zetu aliondoka.
Ndio. Yes.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, niliingia katika Ezekiel chapter 22 verse number 30.
Ndio.
Niliingia kutafuta mtu atakayesimama katika pengo, nikakosa.
Ndio. Amen.
Maana watu waliokuwa wanaunganika pamoja na nyinyi, watu ambao walikuwa wameokoka, wale wamama walikuwa wanaomba wanapiga magoti, wanalilia Mwenyezi Mungu wakiwa wanalia machozi, wako wapi?
Ndio. Yes. Ndio.
Where are they? Watu walikuwa wanaenda kwa mlima wanatafuta Mungu, wako wapi? Wamama walikuwa wanasema na utakatifu, wako wapi leo? Wako wapi? Wachungaji wako wapi? Watumishi wako wapi? Wazee waliokuwa wanatafuta Mungu walikuwa wanaenda kwa mikesha, wanafunga kukula na kunywa, watafuta uso wa Mungu, wako wapi?
Ndio.
Sijapata mtu, sijapata, sijapata, sijapata watu kama hao.
Ndio. Yes. Ndio.
Walienda wapi? Ile kuunganika na ushirika walikuwa na Mungu, walifika wakati wakaona ametosha, akasema Mungu ni hivyo, acha nitembee. Ndio wakati wanaenda wametembea, wameweza kupigwa, wanaweza kunitafuta tena, niko wapi sasa?
Ndio. Yes.
Tunanitafuta, maana vile tulikuwa tumeanzia safari na wao, walifika wakati wakaona sasa watoto wamesoma, mzee ni mzuri, anisubiri, mambo ni mzuri, nakula na kunywa, shamba ni mzuri, madizi iko hapo sasa.
Ndio. Yes.
Ushirika walikuwa na Mungu, wakaanza kwenda mbali na Mungu pole pole, wakaanza kwenda mbali na Mungu, wakaanza kwenda mbali na Mungu pole pole, walianzia pole pole. Sasa mahali wako mbali sana kwa Mungu. Mungu anakuita, God is calling you today in this partnership week, come closer to God. Nikaribieni mimi wapendwa, nikaribieni tu, asema Bwana, nikaribieni tu. In the book of John chapter number, niwekee John chapter 8, John chapter, First John chapter, no, First John, yeah, chapter 4 verse 8. John, the first John. Tumeenda mbali na Mungu. Mungu anasema ninatafuta mtu nikakosa. Nimeenda Jesus Winner nitafute mtu ninaweza jitukuza naye, nimtumie tu nijioneshe. Ninatafuta mtu kwa familia yenu, nione ili niweze kuponya hii familia. Watu wenu katika familia kuna mashida imetokea, watu ni wagonjwa, ni nani atapatikana huyo leo? First John chapter 4 verse number 8.
Ako wapi leo? Wako wapi leo hao watu? Watu walikuwa wanaomba. Biblia inasema ya kwamba ni atumia wale wamama wanaliaga na eh? Basi Kiingereza Kikuyu inasema Masukaya. Asiyependa ajui Mungu kwa sababu si hapo. Hebu niwekee John. Takumbuka kidogo. Nasema submit to God. Hebu weka John chapter Weka hichi. Praise the name of the Lord. Mungu anataka wako wapi hawa mama? Arĩa marĩraga na kigimeko. Enda verse 7, verse 7. James, ni James. James. Hawa mama wako wapi? Hawa watu walikuwa wanatafuta Mungu asubuhi na mapema. The first love. Ulilipenda lakini upendo wa kwanza ulipungua kwako. Vile unalikuwa unajitoa kwa Mungu kutafuta Mungu. Ulikuwa unalala kwa nyumba yako ukiomba. Leo huwezi lala ukiomba kwa nyumba yako. Wengine walikuwa wanalala kanisani. Nasema leo naenda kulala kwa kanisa. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Praise the name of the Lord. Mkaribieni Mungu wapendwa. Naomba maombi yangu asubuhi ya leo na adhuhuri ya leo, tukaribie Mungu. Tukaribishe Mungu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tukaribie Mungu, tushirikiane na Mungu wapendwa, naye atawakaribia nyinyi, na yeye atatukaribia sisi.
Ndio. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tulikuwa na upendo na Mungu, partnership with God. God is called ili uweze kutimiza kile Mungu anataka kiende mbele. He maundu Ngai arabatara mathiĩ na mbere mũtũrĩre waku na Ngai eyonanie, lakini God cannot reveal himself in your life. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unless you purpose in your life partnership with God.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati partnership yako na Mungu inaisha, shetani anaruin, he ruin the partnership with God.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unikaribia Mungu naye nitawakaribia. Praise the name of the Lord.
Amen.
You are busy doing other thing. Wewe uko busy kufanya mambo mengine na Mungu anasema come. Come. Mama come. Daddy come. Come. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kanisa kukuja imekuwa niende nisiende, asifue nguo leo. Praise the name of the Lord. Leo nifue nguo, ha. Leo nifanye, leo nifanye. Leo nikaende katembelea auntie. Nasikia leo ni Sunday, nitembelee auntie. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nikaribieni nanyi nitawakaribia.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nikaribie. Atumia marĩraga, atumia marĩraga na kigirĩ mathire kũ? Eh? Arĩa marĩraga makahoya. Praise the name of the Lord. Ulikuwa unaingia unakuta kanisani siku wa mama wanatafuta siku wanakuja napiga magoti, unakuta wamelala chini. Wanatafuta Mungu. Ukiingia huko unasikia ni kilio, ni machozi. Moka na gashifu alikuwa anakuja na vitambaa, wanalia, machozi na jaa huku. Wako wapi leo? Wako wapi leo? Kulilia Mulungu nawe akabukereria.
Kamukuhĩrĩria.
Akabukuheria. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Karibieni Mungu na yeye atakaribia. Kuna mambo unahitaji mwaka huu na utukufu wa Mungu uonekane kwa maisha yako. Karibia Mungu peke yake. Karibia Mungu peke yake.
Ndio.
Karibia Mungu peke yake.
Ndio.
Yes. Guza mtu mwambie Mungu, karibia Mungu.
Nitaetea Mungu.
Maybe tulienda mbali sana na huyu Mungu.
Ndio.
Mungu anauliza ni nani? Ni nani ako available? Anakuja kanisani, ni nani ako available? Ni nani tu anaomba? Hakuna mtu anaomba.
Ndio.
Ni nani anaomba kwa sababu ya taifa? Hakuna. Nisaidie taifa.
Yes.
The Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 7 verse 14, if my people who are called by my name, if they hearken my voice, praise the name of the Lord. Kama watu wangu walioitwa kwa jina langu, First Chronicle. Yes, Chronicles chapter 7 verse 14. Walioitwa kwa jina langu, Na kunitafuta na kuondoka katika mambo yao, uovu wao, nitaponya taifa, nitaponya maisha yao, nitaponya familia zao, nitaponya kazi zao, nitaponya biashara zao, nitaponya watoto wao. Kuna vitu ambavyo wapendwa zinatupiga katika familia. That error must be corrected by us in the name of Jesus. Maana tumepatiwa nguvu na uwezo wa kukipiga.
Ndio.
Nimeumba mwanadamu aweze kuitawala.
Yes.
Saa hii mwanadamu alikuwa anatawala mpaka madofu ile wakati, lakini watu wakaenda mbali na Mungu.
Ndio. Yes.
We are busy with our own thing. Tuko busy na mambo mengine tunafanya.
Ndio.
But God is calling us this afternoon. Come me. Ukai kwenye. Uka kwe Yesu.